Experts ambao tumewaita ni wataalamu wa Kitanzania. Sijui ni vigezo gani vimetumika, lakini nachoona mishahara yao ni midogo kuliko wa kigeni. Na ukishawaita experts, sidhani kama reflection ndio hiyo. Na hili nimeliona maeneo mengi nchini ambako nimefanya ukaguzi. Kila palipo na wazawa na kila palipo na wageni. Wageni mishahara yao ni mikubwa hata kama wanafanya kazi sawa na wazawa. Sasa sijui upendeleo unatoka wapi. Sheria ya ajira na mahusiano kazini haitaki, ni katazo. Katiba yetu ya nchi ibara ya 13 ni katazo, hakuna discrimination kwenye kazi. Kwa nini mshahara wa expert wa Kitanzania uwe chini ya mshahara wa expert wa kigeni ambaye wote wanafanya kazi sawa? Na kuna maeneo mengine wanalipwa kwa dola na local currency, kwa hela za Kitanzania. Lakini kitu kingine cha ajabu zaidi ni pale experts wageni, nimeona migodini, nimeona kwenye makampuni ya wenzetu hao kutoka bara la Asia, lakini pia nimeona kwenye maeneo mengine ya taasisi, mishahara ya wageni ni siri, na wengine wanakuambia kabisa hawalipwi mishahara hapa Tanzania, inalipwa na nchi zao huko. Lakini sisi ndio tunaotoa kibali cha kazi. Tunapokupa work permit, maana yake kwamba umekiri kwanza kuitambua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yake na rais wake Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria zake ikiwemo sheria ya ajira na mahusiano kazini, zikiwepo sheria nyingine za kanuni za adhabu za masuala ya uhalifu na vinginevyo. Kwa hiyo sheria zote za nchi, mgeni anapokuja ndani ya nchi yoyote ana wajibu wa kuabide na sheria za nchi hiyo. Sasa hatuwezi kumpa, tukikupa work permit ni sawa na umepewa certificate of incorporation kwa kampuni ambayo umeifungua nje ya nchi. Ukiwa incorporated Tanzania, maana yake ni kwamba utafata sheria za Tanzania na mikataba ile itaamliwa kama kuna mgogoro kwenye mahakama za ndani. Sasa hili eneo halijanifurahisha. Kwa hiyo nitawataka aidha mniletee kwanza nione payroll ya wageni, lakini pili nijiridhishe na expert wa Kitanzania payroll yao, tuangalie uwiano na balance ya mishahara. Jingine hapo, hawa expert wa kigeni mishahara yao sio tu kwamba ni siri, lakini pia hawachangiwi NSSF na WCF, si ndio? Kwenye baadhi ya maeneo haionekani michango yao.
Wanachangia wachache, na shida ni kwamba mpaka leo hatujaweza kuona payroll ya expert.
Wengine wanafichwa. Umeona? Kwa hiyo hata NSSF hapa Mwanza wanakiri payroll ya experts ambao tunao hapa 22 kati ya 511 haijulikani ilipo. Sasa unalipwaje mshahara wetu? Tunakupa work permit, manake ukipewa work permit manake pia utapata residence permit. Na manake kwamba wewe ni sehemu ya Tanzania na kwamba utafuata sheria za ndani ya nchi yetu. Sasa hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu kufanya hivyo pia ni kind of a smart tax evasion. Wanakwepa kodi kwa mfumo huo. Kwa sababu huwezi, kama huoni mshahara wake, hata pay as you earn TRA hawatapata hela hapo. Hawawezi. Sasa mtaipataje kwa sababu hamjui wanalipwa shilingi ngapi? Lakini pili, NSSF, mfuko wa hifadhi ya jamii, hata WCF hawawezi kupata fedha pale. Na more so hata fedha hizi pengine hazitumiki hata hapa nchini. Kwa hiyo mzunguko wa fedha nao utakuwa mtihani. Miradi mikubwa hii loti tu tuna shilingi ngapi hapa mzee? Ni bilioni ngapi?
Kwa ujumla trilioni 3.
Ni trilioni 3. Sasa trilioni 3 maana ya kutumika kwake na sheria tulizonazo za ajira na mahusiano kazini pamoja na sheria zile zinazohusiana na masuala yote ya uratibu wa masuala ya ajira na kazi za staha, tunataka pia utekelezaji wa local content. Manunuzi ambayo yanaweza kufanyika na taasisi yafanyike ndani hapa, ili hata wale wajasiriamali wanaotengeneza wenye viwanda vya ndani na kadhalika mnunue bidhaa zao hapa, msiende kununua nje kwa vitu ambavyo tunaweza kuvipata ndani. Na vile ambavyo tunaweza mnavinunua nje kila mara, tujifunze na sisi kutengeneza viwanda vyetu ambavyo tutazalisha hapa hapa, dola zibaki hapa ndani. Trilioni 3 at least mchukue trilioni 1.5 na 1.5 ibaki kama local content, lakini fedha nyingine zibaki humo kwenye hiyo 1.5 kama mishahara ya maexpert wa Kitanzania. Tunasomesha, serikali inasomesha bure sasa hivi, shule ya msingi mpaka chuo kikuu ni bure. Utasema chuo wanapewa mkopo, lakini mkopo si ndio maana yake, anayetoa ni serikali. Kidato cha sita hapo awali vidudu chekechea mpaka cha sita, kidato cha sita ni bure. Sasa ile ni serikali inalipa pesa.
Tukizalisha Watanzania ambao wamesoma kwa elimu hiyo, tunatarajia waje kupata kazi haraka na kuwatengenezea fursa ili wafanye marejesho na wengine wasome. Kwa sababu tunatarajia mgeni aje awe na teknolojia ambayo Mtanzania hana. Mgeni awe na elimu na ujuzi ambao Mtanzania hana. Mgeni awe na maarifa ambayo sisi kwa Tanzania hapa hatuna. Kwa hiyo tunalazimika kumweka yeye kwa kipindi ambacho tutakuwa tumempa kwa mujibu wa sheria ya ya kuratibu ajira za wageni ya mwaka 2005 na 15. Sasa hii sheria manake ni kwamba huyu mgeni atakapokuwa anakuja ni expert. Anavyofanya kazi nyuma yake kunakuwa na Mtanzania ambaye anajifunza kazi. Baada ya muda fulani tunategemea huyu expert sasa, ile expertise knowledge yake ni teknolojia, ni ujuzi adimu, ni maarifa adimu, au ni skills, si tuseme. Ameshazi acquire huyu Mtanzania, kwa hiyo anaweza akaendelea. Mradi ulipo kwenye loti tulizozianza, leo tuko loti ya 5. Kila loti waajiriwe wazawa wa eneo husika. Sawa HR? Yani sisi nikaanza kuwa nakuja hapo, umetoka wapi Dar es Salaam, umetoka wapi si wapi, umetoka wapi si wapi. Tunatarajia ukitoka wapi Mwanza, Mwanza wapi Nyamagana, wewe si Ilemela, wewe umetoka wapi Magu, at least hivyo maeneo hayo. Si ndio? Wakizidi sana walau wametoka Shinyanga. Ndo karibu, si ndio? Hao wapeni tu. Kwa sababu ni majirani, si ndio? Lakini ametoka Dar, Morogoro, si wapi huko wapi? Wakati hii ni lot 5 ambayo niko Mwanza, hapana. Wale wazao wasilalamike ajira na ndio kipaumbele. Kwa sababu wa Morogoro wameshapata kwa loti ile ya kwanza, si ndio? Na wa maeneo ya Tabora wamepata kwa loti ya ngapi? Ya tatu. Na wengine tunatarajia watapata huko mpaka Kigoma inaenda, kwa sababu mpango itaenda mpaka baadaye mpaka wapi? Nchi ya Kongo, SGR, si ndio? Itatoboa itafika Kigoma, lakini bado tutaendelea mpaka wapi? Mpaka Kongo. Waombeni uhai sana viongozi wetu wa nchi, si ndio? Akiwemo nani? Samia Suluhu Hassan, na zaidi CCM, si ndio? Au utaki? Chama chako sasa hakijengi reli, si tufanyeje? We pongeza tu. Ndio hivyo. Kwa hiyo mazingira ni hayo. Na itatusaidia sisi, si ndio jamani? Tunatengenezewa hili dude. Reli tuliojengewa si ya mkoloni ndio mlikuwa mnasimamia mjomba, si ndio? Lakini leo hii hapa ya kwetu sisi wenyewe kwa hela yetu. Wala mabadiliko ya tabia nchi ya kuyaleta Mama Samia, wala sio Mama Samia ambaye alileta vita ya Ukraine. Duniani kote leo hali ni mbaya. Uongo jamani? Tuseme ukweli, uongo jamani? Tunavyolia sisi, wenzetu majirani East Africa wanalia, Central Africa wanalia, duniani kule ndio usiseme. Kila siku mabunge, mpaka wengine wanajiuzuru, wanafanyaje, wengine wamepinduliwa huko marais nani nani, lakini Tanzania tumebaki kuwa salama. Tuipende nchi yetu, tuitetee nchi yetu hata kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo kwa kweli niwapongeze, mnafanya kazi nzuri sana, na kwenye hayo maeneo ambayo tumeyasema, tafadhali myarekebishe. Hawa wageni wenzetu, makampuni yaliyokuja, muwasaidie kutekeleza sheria zetu za nchini. Msinyamaze, ukiona kuna changamoto tupeni taarifa, tuje tufanye kazi.
Na maagizo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri tunakwenda kuyafanyia kazi kama alivyosema, ndani ya muda tutampa kabla hajaondoka Mwanza, ikiwepo pero kwa ajili ya wageni na vitu vyote alivyoagiza tutafanyia kazi. Wafanyakazi wote tunakuwa tunawapa training. Soka asubuhi kila siku tuna training kuanzia saa 1:30 mpaka saa 1:35 tunawapa training kwa ajili ya sheria za kazi, usalama mahali pa kazi na nini cha wao kufanya na nini cha wasifanye, wafuate utaratibu wa sheria za kazi. Lakini wote wanakuwa wanapatiwa training wakiwa kazini kabla hawajaajiriwa, na wakishaajiriwa ni kila siku.